Mhusika wa kwanza ni Kikwai. Sifa zake ni mwenye bidii. Alifanya kazi bidii mpaka saa 3 usiku hata akasahau mpito wa wakati.
Haya, jambo la kwanza alijaandikwa hapo. Lazima ukiandika mhusika Kikwai unasema ni nani? Ni baba ya nani? Na ni mumewe nani? Mama Masi, si anaitwa Mama Masi? Hana jina jingine. Haya.
Sifa ya pili ni mwoga. Alipokea simu kwa kasi ya mama anayetupwa nje ya nyumba kumfuata mtoto mtundu asiyefahamu hatari iliyoko barabarani alikokimbilia. Sifa ya tatu ni mwenye mapenzi ya dhati. Alipoelezwa na mkewe Masi, alimsubiri, aliondoka kwenda nyumbani. Sifa ya nne ni mtiifu. Anakosa kuipokea simu ya mamake kwa maana hairuhusiwi kupokea simu anapoendesha gari. Tunapata ukurasa wa 25. Sifa ya tano ni mwenye kujali. Hakuweza kula mkewe akiwa na njaa. Hii kwa ukurasa wa 26. Mwenye hasira, anamjibu mkewe kwa hasira kwa kuwa hapakuwa na jingine la kufanya ila kulala. Sifa ya saba ni amewajibika kazini. Anajua anachofanya mfanyikazi mwenziwe ila kosi na hata wakati wa contract yake inapofika. Mhusika wa pili ni Mama Masi. Sifa yake ya kwanza ni mvivu. Alijikunyata kwenye pembe ya kochi huku mumewe akitekeleza yote nyumbani. Kikwai ndiye pekee alitafuta chakula na kukipika. Sifa yake ya pili ni mwenye mapuuza. Hakujali Masi kuhisi njaa, akakopa unga, alimsubiri tu mumewe. Pia tunaweza ongezea, tunasema ni mwalimu, si tunaweza sema Mama Masi alikuwa hakuwa anajali, si ndio?
Kwa sababu gani?
Mumewe akitafuta chakula yeye alikuwa nyumbani.
Kwanza ni mwenye mapuuza, si ndio? Hao ndio hiyo.
Na mhusika wa tatu ni Vaite. Vaite alikuwa nani?
Vaite ni yule ambaye mwenye duka ambaye alienda kukopwa.
Oh. Mwenye duka ni mwenye huruma. Alimkopesha Kikwai unga na mayai mawili. Kusema ukweli, anamweleza Kikwai amkopeshe kwa heshima ya Mama Masi asiyekuwa mbea. Mwalimu, pia tunaweza sema ni mwenye utu.
Ni mwenye utu, vizuri. Ni mwenye utu kwa sababu anamkopesha Kikwai, si ndio? Kwa sababu anajua familia yake ina uhitaji. Lakini pia Vaite ni mbea. Ni mbea kwa sababu anamwambia mke wako si kama wale wengine, si ndio? Ambao wanaendeleza nini? Umbea. Kwa hivyo ina maana kuwa yeye huwa anazungumza na watu wengine, si ndio?